Harambee! DAP! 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 Azimio la Umoja, sawa sawa.
Tabasamu hai yake Eugene Wamalwa haikuweza kufichika, ari yake ya kuunganisha eneo la magharibi ikiota mizizi baada ya kutangazwa kama kiongozi wa chama cha Democratic Action Party DAP.
The sense that as a young party we have embarked on a journey, and indeed it's a blessing.
Kuwaomba wote wale mmekuwa mkiniunga mkono kama kiongozi wa chama, tafadhali tubadilishe hiyo support ambayo mmekuwa mninipatia, patia Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Wafula Wamunyinyi, ambaye ni kati waanzilishi wake, aliwaomba wanachama kumuunga mkono kamanda wao mpya.
Onyesha kwamba DAP is a more organized party and vibrant party ambayo come 2027 itakuwa imesweep in entire Western Kenya na other parts of this country.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii kuwasalimia. Kwa majina mimi ninaitwa Lucy Wamalwa. Naona hii jina Lucy ni kama lina baraka, si ndio? We pray that it happens.
Wamalwa ambaye ana nia ya kugombea urais mwaka 2027 aliandamana na mkewe Lucy Wamalwa na gavana wa Siaya James Orengo, wakisisitiza haja ya mabadiliko katika tume ya uchaguzi IEBC pamoja na mikakati ya uteuzi wa makamishna wapya wa tume hiyo.
One of the things that we must focus on is that no elections without the reforming and the appointing of an electoral commission that is acceptable to all the political parties and more to the people of Kenya.
Unless we fix the mess in IEBC, unless we have electoral reforms in our country, unless we fix the problem of electoral fraud in our country, and unless we address the issue of electoral justice in our country, then there will be no need to even vie in any election in this Republic of Kenya.
Concerted efforts to cannibalize the Azimio coalition by the Kenya Kwanza kakistocracy should worry all right-thinking Kenyans. If this trend is allowed to continue, then Kenya will end up in a pre-2002 situation where multi-party is only a word and not the practice.
Aidha, Wamalwa anatazamia kutumia chama cha DAP kilichoundwa katika lala salama ya uchaguzi uliopita kama chombo la kuliunganisha eneo la magharibi, mbali na kuongeza sauti yake katika mnada wa uongozi wa kitaifa mwaka 2027. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.
Katwali.